Tukianza na game ya Manchester United na Fulham. Fulham, ukiangalia fixture zao zenye zimeisha game kama tano sita hivi, wamekuwa na fixture ngumu ngumu na wamesurvive. Imagine draw na Crystal Palace, draw ya 2-2 na Fulham, wameshinda Chelsea 2-1. Alafu wameshinda Brighton last game 2-1. Si timu yenye tunasema ni rahisi. Manchester United, of course, kuna momentum fulani yenye mko nayo. Okay, mumeshinda Manchester City, mko na ile momentum. Mlikam nayo Emirates. Mkashinda. Nyinyi unajua Manchester United ina focus kwa kushinda, haifocus kwa gonga gonga. Mabao. Pata ball, patia Bruno, angalie Mbeumo ako wapi, afunge. Bruno angalie Amad ako wapi, afunge. Cunha afunge. Hivyo ndo Manchester United wanafanya. Ule ushindi wa City uliwapatia ka morale fulani hivi, momentum, wakakam nayo Emirates wakafanya hivyo. Sasa tena wanarudi nyumbani pale pale ambapo walipigia Manchester City. So mimi naona Manchester United hapa hivi, mimi nakuanga hater wenu, lakini mimi nasema hapa mtashinda. Hapa mtashinda.
Of course.
Yes, of course tunasema Dorgu amepata injury, but Carrick atakuwa creative.
Amepata injury.
Of course tunajua atakuwa Cunha, Mbeumo, Amad. Hivyo ndo itawaka.
Of course.
Cunha, Mbeumo na Amad.
Definitely.
Hivyo ndo itawaka. Tumejua mmetoa Dorgu nyuma, mmempeleka mbele pole pole, ana adapt. Wachezaji wanakuanga hivyo. Saka alianza nyuma. Sasa hapo mbele anafanya vitu kazi fiti sana. But of course isikue ile yenye tumezoea Manchester United performing well against big teams ama big names. Lakini kikuja kwa timu ndogo kama Fulham naona inawatatiza. Okay, mko na hapa hand. Mnaweza shinda kama mutakuwa na ile momentum mmekuwa nayo na City.
Buda, Manchester United kichwa.
Itashinda.
Sawa? Kaka, wacha hata achana hizo games zingine zote. Wekelea Manchester United kichwa tukisonga.
Manchester United kichwa peke yake na aweke rent.